Simba leo tu eti mchezaji ameonyesha tu mechi moja mechi mbili, tamaa na kuingia, ulimi mrefu, nataka upate hiyo pesa. Itakuwa ni mambo ya ajabu sana.
Itakuwa pesa ngumu sana.
Mambo ya ajabu. Simba walishafanya mistake kwa Chama na Miquissone, hakuna mtu ambaye sio shahidi hapa.
Na timu ikateteleka, na ndio sababu ambacho tunakiona sasa hivi.
Yes, Simba ndo akapotea mazima kwenye hiyo ramani ya soka. Wote ni mashahidi. Simba alichukua back to back 4 season, wanachukua ubingwa domestic, wanasumbua hapa Yanga Afrika kila kukicha. Unaelewa eh? Wanafika hatua walishakadi wakiongoza kundi mbele ya National Ahli na AS Vita. Nani akumbuki? Huyo Luis Miquissone alikuwa na balaa zito, Chama ndo usipime. Piga sana mabao ya kisigino pale. Si baadaye tamaa zikawaingia. Watu wakaleta mzigo. Waarabu ndo tabia zao. Hata sasa hivi sio kwamba wanamtaka sana Valentino Ouma, wanataka waendelee kuangamiza hivi vilabu vya East Africa ambavyo vinakuja. Yule Chama alienda RS Berkane, alifanya nini?
Shindwa.
Sasa alikuwa anakula sabu. Ndani ya muda mfupi wakaachana naye. Kisinda akakomaa pale akachukua ubingwa wa Confederation chini ya Florence Ibenge. Uongo kweli?
Freji Bovu, umeongea vizuri kuhusiana na Nouma.
Luis Miquissone, namalizia kwa Luis Miquissone. Luis Miquissone ametoka Ahli. Yameenda akamshinda. Luis Miquissone ameenda kule akamshinda, akampewa mkopo Simba akamrudisha. Walivyorudi walifanya kitu gani? Hakuna, si ndio? Kwa maana wanasema vilabu vikubwa Afrika, kwa hasa Afrika Kaskazini, wana tabia ni kama ile aina ya samaki wakubwa. Samaki mkubwa ana tabia kwenda kummeza au kumla samaki mdogo. Kwa hiyo Simba anabomolewa bila wao kujua. Kwa hiyo huwezi kukubali kumwachia leo Valentine Ouma kisa pesa brother. Pesa wanazo. Kama pesa hawana, mbona walienda kumchukua mchezaji pale Usma? Si Leonel Ateba alikuwa na mkataba pale. Si walienda wakamvuta pale.
Kavunja kabisa.
Si wakavunja mkataba akamchukua. Wameenda kumchukua.
Wamechukua MVP.
Yes. Wachukua MVP Jean Charles Ahoua. Wameenda wakamchukua Musa Pinpin Kamara. Walivyoona tu Ayub Black Lady mzito, kilo nyingi, ametegua nyonga huko. Wakasema sasa huyu kwa sababu ametengua nyonga kupona haraka na kwa issue faster, wameenda kumchukua mchezaji huko na mkataba pale Horoya Yagine. Simba hao ndio timu ambayo wamesajili Mwarabu, wanaye Ayub Black Lady. Nani ambaye kumsajili Mwarabu? Fuatilia rekodi huko nyuma utagundua kama ni swala la pesa brother. Simba pesa wanazo, ila ni sifa na tamaa ambazo hazina faida yoyote. Na kama endapo ataondoka Valentine Nouma, Mohamed Dewji anapaswa kuulizwa.
Akiondoka
Akiondoka Valentine Ouma, mwekezaji wa Simba ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mohamed Dewji, ambaye ndio anatoa pesa. Na sisi tunajua ndio tajiri, bilionea kijana Afrika.
tajiri wa heshima, rais wa heshima.
Rais wa heshima na ni bilionea yule Afrika hii kijana, si ndio? Akiruhusu akaondoka, tutaenda kuhoji hata utajiri wake alionao. Utakuwa na walakini. Huwezi ukasema eti pesa. Labda kama kuna sababu nyingine brother, pesa.
Afu unashindwa kumlinda mchezaji.
Mlinde mchezaji abaki. Mfano Yanga. Yanga sasa alikuwa anaondoka Stephane Aziz Ki msimu uliopita. Nani ambaye hakumbuki hiyo kitu? Mabilabu amekuja, ma Pyramid, ma Kaizer Chiefs, watu wamemweka chini.
Watu wamemweka chini, watu wameongeza mzigo.
Watu wamepigana simu, oya Mavunde.
Na sasa hivi naona Mzizi wanamkomalia watu.
Maana Mavunde bana ngapi bana, ise anaondoka huyu. Alafu Mavunde ndo mshikaji wake Stephane Aziz Ki. Bana aendi mahali. Kwanza mpanda ndege njoo kwanza Dodoma hapa. Chuma ikaenda kule kapiga wine fresh nini ya wine ya Dodoma, wakakaa wakajenga. Mheshimiwa Mwigulu ngapi unatoa huko?
Ni simu tu zilikuwa zinaita.
Alafu Yanga ndo klabu ambayo inaongoza kuwa na mseto wa matajiri.
Seto.
Mseto wa matajiri, alafu pia wanaongoza kuwa na watu ambao wanapenda klabu yao. Yaani when it is come kwenye kumbakisha mchezaji kwa gharama yoyote watu wanaingia mfukoni. Tofauti na Simba. Simba bwana wanamwachiaga Mo. Mimi ndo wanasema siku Mo akiamua kununua ile timu anainunua tu asubuhi kwa upe.
Sinaongoza kwa hisa.
Sasa wewe niambie nani pale ameshatoa hela? Hisa zake anatoa, lakini lazima kuna watu wawepo ambao wanachagiza. Je, siku ameondoka yule, si timu inakufa ile?
Kachukua hisa zake zote.
Wewe JSM yule pale sio mwekezaji pale Yanga. Yule ni mfadhili tu. Kwa hata akiondoka Yanga inaweza isitetereke. Kwa sababu kuna watu ambao nao washajua ladha, timu ikiwa na pesa, timu ikiwa na uwekezaji, timu ikiwa na wachezaji wakubwa.
Wajumbe mizigo wanayo.
Wajumbe wana hela wale. Kina Alex Ngai, watu wana hela wale. Kwa hiyo Simba watu hela zao wanakunjiaga. Sasa leo Mo anasema mimi bwana kama Valentine Ouma watu wamefika dau, mimi nirudishie hela yangu bwana.
Feji, umezungumzia vizuri kwa Nouma na kwa namna ambavyo alikuwa anafanya vyema kwenye nafasi ya Zimbwe Junior, ni swala ambalo linatakiwa abakishwe kwa namna moja ama nyingine. Vipi kuhusiana na Che Malone Fondoh? Mmoja kati ya watu ambao wameleta mjadala mkubwa sana baada ya kuchomesha mechi hatari sana.
Nne. Yani kwa hiyo mkaona Sio jambo la heri nyie kumaliza interview bila kumgusa Che Fondoh Malone.
Bila
Sina usajili pia, usajili unafungwa, alafu Simba Sport Club hatujaona.
ndio usajili unaenda mwisho mwisho.
Che Malone Fondoh mechi tatu mfululizo anachomesha na
Kweli. Kweli. Nikiwa kama mchambuzi na mtu aliyonyooka, watu hawajui asili ya jina Friji Bovu. Naweza nikawaambia asili ya jina Friji Bovu bro inapasua sana. Yaani ukiona makando kando nyumbani kwako kama upasafishi vizuri bro, mimi yani sikuachi.
Wache.
Haijalishi wewe ni
Umeleta matunda yako mabovu unataka yagande humu yakae sawa.
yaani umeenda kumchukua Lisa wadogo msimu mzima hajacheza, mimi nikuache bro. Sina hicho kifua. Kifua changu mimi kinaachia tu madini hata kidogo.
akistahimili
Sasa kwa Che Fondoh Malone, kusema ukweli hata mimi kifua changu imeshindwa kustahimili. Naisema hapa exclusive kwenu kabisa kwamba Simba wanapaswa kuangalia mbadala wa Che Fondoh Malone. Leo hii hakuna haja ya kumbembeleza mchezaji ambaye anachomesha. Wanasema ana mazuri yake mengi aliyoyafanya. Kawafikisha Simba wapi? Watu wanashindwa kujua. Brother, kuna mazuri. Sawa, umeruhusu labda hujafungwa goli nyingi. Okay, msimu uliopita Simba karuhusu goli kibao tu. Unaelewa eh? Msimu huu Simba ndo ameletewa msaada Musa Kamara.
Pimpi.
Sio kwamba eti Che Malone mfono ndio bora, eti Simba hajaruhusu magoli mengi, kwa sababu kwenye ligi Simba ameruhusu goli 5 mpaka sasa kwenye ligi kuu. Lakini kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho Simba katika game zao 5 kila mechi wamekuwa wakiruhusu, kasoro ile mechi ya Bravo. Mechi 4 wameruhusu. Kwa hiyo wameruhusu goli 4 zimegusa nyavu zao, wakifunga goli 6. Unaelewa? Kwa hiyo Simba walikuwa na wastani wa kuruhusu katika kila mechi. Nani ambaye amekuwa source ya kuhakikisha Simba kila mechi lazima watobolewe? Mnanisikia vizuri hapo? Maneno mazito haya.
Sikia vizuri. Maneno mazito sana,
Neno mazito
Maneno mazito.
tumekaa kistaarabu.
yanagusa.
Nani ambaye amekuwa chanzo au kirusi? Sasa nikisema kirusi kidogo ndio inaweza kaeleweka vizuri. Kirusi. Kirusi ni
Maana kirusi kikishafika hata shughuli hamna.
kabisa. Kirusi kikudaka kwenye koo kaka, haitokagi hiyo. Kwa hiyo kirusi ni mtu anayefanya makosa ya kujirudia. Hata kwenye familia yetu au familia yako, familia yenu, kuna mtoto mmoja lazima awe kirusi. Mmoja lazima awepo.
Sasa hiyo yongo unaoenda kuna jambo hapo, tuendelee.
Kwa sababu aliondoka Henock Inonga Baka. Hakuna asiyefahamu kwamba yule jamaa ni class player kweli kweli. Mchezaji mzuri sana mwenye uwezo wa kudefend, kupiga mashuti na nini. Lakini makosa aliyokuwa anafanya Simba ni mengi, alikuwa ni gharimu. Hata Simba kubaki nafasi ya pili, Henock Inonga alihusika. Yeye na mwenzake Che Fondoh wanaenda pale mechi wanatakiwa imalize dhidi ya ilikuwa Tanzania Prisons pale Morogoro Jamhuri Stadium. Henock Inonga ametenguliwa kiuno na nani na Samson Bangula. Alafu yani Mangula yuko hapo anashindwa kufanya tackling hadi anaanguka.
Pande yule.
Mangula anaweka goli la pili lile. Goli la kwanza the same, inapigwa ndefu, wanaangalia tu mpira unapita, Manula naye hajasogea, Mangula anaweka.
Watu wanabaki wanamtania tu Ahmed Mangula Mbangula Mbangula.
Mangula Mangula Mangula, Ahmed anataniwa Mangula. Kwa nini? Ni uzembe na virusi walivyovifuga. Simba walikuwa wanafuga virusi ndani ya timu yao. Sasa wamefanikiwa kutoa kirusi kimoja. Sawa, wamekula pesa. Of course pesa ya Henock Inonga wamepata, lakini yule naye alikuwa anawapeleka Simba pabaya kwenye zile goli 5 za Yanga. Enoki alihusika. Sio kuhusika vipi? Kwa maana alijitengua, hajaguswa na mtu eti ameumia.
Nasema alijivunja.
Ajivunja.
Kajivunja. Kajivunja. Kajivunja dakika mapema tu. Alipojivunja Yanga ndo hawa hapa wakawa wanakuja.
Watu wanakuja tano mkono.
5. Wakaona wamvunje nani? Wakamvunja Diarra, akamtikisa Kibudi ndo akamaliza shughuli. Sio unakumbuka vizuri? Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba Che Fondoh Malone ameomba msamaha. Nimeona kwenye page yake ya Instagram ameomba msamaha mara ya pili.
Mara ya pili lakini.
Na hapo ndo nataka tujue ni sahihi kuomba msamaha, maana tumeona kuna mjadala umezuka.
Kuomba msamaha, jamani, unaweza ukaomba msamaha kwa makosa, kosa moja au hata makosa mawili, basi haina tofauti. Hata mimi leo nikikosea ofisi yangu kama hivi, si niko ofisini bro, nimekosea ofisi juzi, nimefanya hivi nikaomba msamaha. Na wanasema hata kanisani unaenda kutubu bro, bana, mimi naenda kutubu, naomba Mungu unipokee na acha dhambi zangu zote na
Uba TV, excellence is our signature.